Nikiwa kama mimi ni mnufaika wa bodi ya Zanzibar, tulipopokea taarifa, maana taarifa kwanza zimekuja ghafla, hatujapewa kabla tukajiandaa. Tunajua kama kawaida tunapokea si laki, mwanzo tulikuwa tunapokea 500,000, tukapokea 650,000. Jana leo tumekuja kusaini ghafla na saini 300,000. Kwa hiyo hii kama mimi ni mnufaika wa bodi, yani si peke yangu, kimetusikitisha kwa pamoja. Kwanza ukiangalia hizo pesa ukizipanga, mtu mwanzo tulikuwa tunajua tunapewa 600,000, mtu mfano ushakopa huko, ushachukua, tushakaa hostel, chuo tushaanza hapa, tushakopa, tushafanya mambo ya kopi hayo, na tunakwenda na kurudi, tushatumia nauli kama hivi. Kwa hiyo 300,000 haitoshi. Kama serikali tuangalie kwa jicho la pili kwa hili, au wahusika wa jambo hilo tuangalie kwa hili.
Kwa kweli pesa iliyotoka imetuhuzunisha, imetusikitisha, imetutia mawazo kutokana na hali halisi ya kimaisha tunayoishi. Kwa sababu mtu 300,000 kwa saizi mtu ameshaipangia mahesabu kibao. Ukiangalia hapa kesho kutwa tunaingia mwaka mwingine, kuna registration 300,000. Hujatoa pesa ya hostel hapo, hujatoa nauli, hujatumia, hujafanya chochote. Kwa ufupi 300,000 haitoshi. Ukiigawa hii 300,000 hauwezi kupata chochote. Kwa hiyo tunaiomba serikali, wahusika wa hili watuangalie kwa jicho jingine sisi wanafunzi.
Kiufupi, kwa awamu hii ya semesta ya pili mwaka 2022, Bodi ya Mikopo ya Zanzibar za tuseme ZHB, Zanzibar Higher Loan Education, imetoa fedha za kujikimu kwa wanafunzi wote wa digrii, ila katika fedha hizo ni fedha ambazo haziwezi kutosheleza kutokana na mahitaji ya wanafunzi wenyewe. Fedha zimetoka, lakini fedha ni chache, ni kiasi cha shilingi 300,000. Ni kiasi ambacho kwa muda miezi 4 hizo fedha haziwezi kukidhi mahitaji ya wanafunzi kutokana na mazingira ambayo wanaishi. Katika fedha hizo tukizigawa haziwezi kukidhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kuna makazi ya hostel ambayo ni accommodation. Pia kuna mambo ya stationery, lakini vile vile kuna mambo ya meals, mambo ya chakula. Kwa hiyo tukiangalia hii fedha tukigawa hapo, yani haiwezi kufikia kile kiwango ambacho mwanafunzi anaweza kufikia akajikimu mpaka sasa kuisha. Kwa hiyo sasa tuliomba serikali kupitia Wizara ya Mikopo Zanzibar, ambapo pia tuliongea na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwamba kuna haja kubwa ya serikali ya wanafunzi vyuo vikuu Zanzibar kuitisha kikao cha mara moja ili kujadili hili jambo, kulijua undani wake na kulijua kwa kina kwa nini hii fedha ikatumwa wakati semesta iliyopita tulituma fedha ya shilingi 650,000 kwa kila mwanafunzi, lakini mara hii imeteremshwa mpaka hadi 300,000, kiasi ambacho kila mmoja kinampa ugumu wa kuelewa, je, kuna tatizo gani ambalo limetokezea, na je, katika hizo 300,000 kuna mpango mwingine ambayo serikali imepanga kutoa tena pesa nyingine kwa wanafunzi ili waweze kujikimu. Kwa hiyo kupitia Taasisi ya Elimu ya Juu Zanzibar SAHILFE tuliongea pamoja na tukasema kwamba kuna haja ya kuwa na kikao cha pamoja, anacho kikao kilikirasimiwa kwamba kifanyike siku ya Jumanne ambayo ni kesho ya tarehe 10 mwezi wa 5 22. Kwa hiyo kesho panapo majaliwa saa 8 za mchana tutakuwa na kikao cha serikali ya wanafunzi vya vikuu vya Zanzibar ili kujadili kile ambacho kinafanyika au kile ambacho kinaendelea, tuweze kukijua na sisi vipi tuweze kufafanua hizo fedha ambazo zimetumwa katika hii semester ambayo tuko nayo.